Karibu tena ndugu mtazamaji wa First Tv TZ, iliyoko mbele yako kama kawaida Sheikh Ali Kambangwa kukuletea utabiri wa matokeo ya mechi za AFCON zinaendelea kucheza huko katika nchi ya Farao. Na kwa sasa nakuletea utabiri wa mechi hii ya saa 4 ambaye anacheza Senegal na timu ya kutoka Kenya. Sasa tunaona hapa kinyota Senegal wako juu kinyota sana kuliko Harambee Star. Harambee Star wakijitahidi wanaweza katoka draw mechi, lakini bado kuna kazi kubwa kwa sababu tunaona Senegal iko juu sana kinyota na imejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunaona hapa katika mchezo huu mpaka mwisho Senegal wanaweza wakapata ushindi hasa katika kipindi cha kwanza. Hasa kipindi cha kwanza Senegal wanaweza kupata ushindi, na pia hata kipindi cha pili wanaonekana watakuwa na nguvu sana dhidi ya Harambee Star. Lakini pia tusiwabeze Harambee Star, mpira ukibadilika ukigeuka kipindi cha pili inaonekana wao wanaweza wakapata nguvu, wakapata angalau hata kigoli kimoja namna hii. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mchezo tunaona Senegal itatoka uwanjani kifua mbele. Tunaziona hapa ni kuanzia goli 4 au goli 2. Hiyo ndio tunaona kwamba Senegal wanaweza wakapata goli 4 au wanaweza wakaifunga Harambee Star goli 2 kwa mujibu wa nyota zinavyoonyesha hapa. Hasa hasa kipindi cha kwanza na mpaka kipindi cha pili wanaonekana Senegal watakuwa watacheza mpira vizuri sana. Kwa hiyo la mwisho nikukumbushe kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu zenyewe, lakini jitihada za kamati za ufundi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine. Ungana na sisi First Tv TZ kwa ajili ya kukupa matokeo yote yanayochezwa katika nchi ya Farao. Asanteni sana, karibu karibu ndugu mtazamaji, ungana na sisi kwa ajili ya matokeo ya kesho. Asanteni sana. Mwisho kabisa tari. Haya, mwisho kabisa ndugu mtazamaji wa First Tv TZ, hasa kwa wewe Mtanzania. Mimi Sheikh Ali Kambangwa ni Mtanzania, ndio maana sikutaka kutolea utabiri timu yetu ya Tanzania, kwani nilihofu sana kwamba ninaweza nikaona matokeo mabaya, lakini nafsi ikaniuma sana. Sikutaka nijiumize nafsi kabla ya matokeo. Kwa hiyo sikuitabiri Tanzania kwa sababu sikutaka kuwakatisha tamaa wapenzi wa timu yetu ya taifa. Lakini pia kulikuwa kuna mchakato kama tunavyojua wa serikali yetu kuhamasisha kabisa kabisa ili timu yetu iweze kupata nguvu kabisa, Taifa Star. Kwa hiyo nilishindwa kutabiri ili nisije katisha tamaa kwa wadau wa soka katika nchi yetu, kwa sababu walikuwa wamejitolea kwa hali na mali kuweza kuichangia timu yetu. Kwa hiyo nafasi yangu mimi kama mdau, kama shehe, pia ni mtu mwenye ujuzi wa kuweza kutabiri, nilichukua hatua ya kuweza kukaa kuifanyia dua maombi timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Lakini katika maombi kama mnavyojua kuna kukubaliwa au kukataliwa. Kwa hiyo mara mbili yote mechi tumepoteza, tulikataliwa maombi yetu. Tutazame hii mechi ya mwisho, huenda na sisi tukaondoka tuna pointi 3 tukafumbia macho. Kwa hiyo niliacha kutabiri kwa sababu hizo. Na waombeni radhi wa Tanzania, na mimi naipenda timu yangu, na mimi kwa sababu ya uzalendo wangu sikutaka kuweza kuisemea timu yetu. Asanteni sana, lakini endelea kuungana na sisi katika mechi zingine kwa ajili ya matokeo rasmi.